Hii ni sehemu ya 16 simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Sehemu ya 15 tumeishia pale ambapo tayari Bosco pamoja na jeshi la Inspekta Makurumula wamefanikiwa kuwachukua mabinti wa rais. Je, watafanikiwa kuwafikisha wanakoenda? Endelea na sehemu ya 16. Tunaanzia upande wa Veronica pamoja na Rayana. Damu zikaendelea kumvuja kufuatia na kipigo kikali cha mbwa mwizi kilichotembezwa na Veronica pamoja na rafiki zake dhidi ya Rayana. Ulikuwa ni usiku wa saa 4 mara baada ya Rayana kufunga mgahawa wake, na hapo ndipo alipokutana na Veronica akiwa na wenzake. Leo utakoma malaya wewe mpalamia wanaume za watu, Veronica akazungumza kwa ghadhabu huku akivuta masikio ya Rayana kwa nguvu. Lakini mnanionea bure tu, sina mwanaume wa mtu, unanionea bure, Rayana akazungumza kwa sauti yenye kwikwi iliyokuwa inashindana kilio. Wasichana wanne waliokuwa wanachangia kipigo hiko walifanya kitendo hiko kama jambo hilo linawagusa wao. Walipohakikisha kipigo kimemuingia vizuri na kuamini kabisa hatothubutu kumsogelea mwanaume wanayempigania, wakakimbia zao. Rayana akabakia chini huku machozi yakimtoka. Akajiinua na kuanza kurudi nyumbani kwake. Hakuna kitu kingine kinachomfanya Rayana apatwe na maswaibu ya kila aina zaidi ya mapenzi. Sehemu anayodhani kuna afueni, mwisho wake huambulia patupu. Akiwa katika mawazo njia nzima, akashtushwa na mlio wa honi ya gari. Alipogeuka akakutana na gari ya Swedi, ndipo machozi alipozidi kumbubujika. Unalia nini Rayana? Swedi akauliza kwa mshangao, kwa sababu ni ghafla na ni ajabu kumkuta Rayana akilia kama mtoto mdogo. Kweli Swedi, unanifanyia hivyo? Ni wewe kuwatuma wanawake zako waje kunipiga mimi? Nimetoka na wewe lini Swedi? Niambie. Rayana akalalamika huku akiwa amelikunja shati la Swedi kwa hasira na uchungu, akawa analia na kamasi jembamba likamchuruzika. Hebu tulia Rayana, una nini? Si unajifanya ujui eh? Rayana akaendelea kulalamika kwa uchungu, lakini bado haikumzuia kuficha hasira zake. Unajua hasira haziwezi kusovu jambo. Tafadhali naomba unyamaze kisha uniambie kitu gani unalilia. Swedi akaeleza, akamchukua Rayana na kumwingiza ndani ya gari. Akaanza kuendesha gari mpaka kwa kina Rayana. Nyamaza tafadhali. Wakashuka na kuingia ndani. Mzee Gwamilo na mke wake tayari walikwisha pumzika, kwani muda ulikwisha kwenda vilivyo. Yaani sijui kitu gani nimefanya mpaka naadhibiwa kiasi hiki. Kweli kakaangu, mfadhili wangu niliyekutumai, lakini leo unamtuma yule msichana wako wa kule kwenu. Akaeleza kwa hisia kali. Nani Vero? Swedi akauliza kwa sauti ya juu iliyojaa hasira. Sijui huyo labda. Hapo hapo Swedi akageuka haraka na kuingia garini, akatoka kwa kasi huku akiamini kuwa Veronica ndiye aliyefanya tukio hilo kwa binti wa watu. Upande wa Aidan, yeye kama kawaida yake alikuwa ni mwendo wa kutumia pesa ambazo anazipata kutoka kwa binti wa rais. Baby, hii 500,000 haitoshi. Naomba uniongezee 200,000 nipate hata kufungua mradi. Si unajua mwanamke mpaka awezeshwe. Sauti nyororo ya mlembo ikapenya ndani ya ngoma za sikio la Aidan. Bado mdudu wa mapenzi anamsumbua kupita kiasi. Zile pesa alizoingiziwa na binti wa rais, Diana zinampandisha ukichaa wa hali ya juu. Aha, usijali, ninavyokupenda mpenzi. Sidhani kama nitakuja kukutosa na kutumia kwenye akaunti yako. Sawa baby? Sawa baby. Uko wapi sasa hivi? Nije huko, nimemisi joto lako. Sauti ikaendelea kumlagai Aidan. Nipo klabu fulani hapa hapa Kawe, ila baada ya dakika 20 nitakuwa home. Kama vipi nikukute, funguo zipo pale pale. Sawa baby, nakupenda. Aidan yupo kaunta, chupa kadhaa za bia zikiwa zimelazwa kwenye ubao, huku chupa kama tatu zikimsubiri. Mziki laini ndio ulikuwa unamchanganya zaidi. Akaanza kukichezesha kinywa na mguu mmoja akiurusha kufuatia mdundo wa mziki huo. Ghafla macho akamfikia msichana ambaye alikuwa akizungusha kiuno taratibu. Ni mziki pekee ndiyo unampagawisha. Cheki mtoto kiuno kinachotweki. Lo, walai Aidan, mwaka huu wangu. Aidan akazungumza peke yake Huku akiendelea kunywa bia yake taratibu. Kadri dakika zinavyoenda ndipo Aidan anapoona faraja kumtazama binti yule anayecheza mbele ya mboni yake. Akaichukua chupa moja na kuinuka nayo, kisha akaanza kuyumbayumba huku akimfuata msichana huyo. Kwa kuwa alikuwa anacheza peke yake, ikawa rahisi kwa Aidan kumfuata na kumwomba acheze naye bila kipingamizi chochote. Akaanza kucheza naye, akafika hadi hatua ya kuwa karibu naye mno. Hapo ndipo Aidan alipoanza kuongea naye. Mambo mrembo. Poa, we ni mzuri sana, unalijua hilo? Hapana, sijui. Majibizano yaliyotawaliwa kwa majibu ya mikato kwa wawili hao yaliendelea huku wakiyumbayumba kwa pombe ambazo zimepakiwa kwenye vichwa vyao. Naomba nitoke na wewe leo, sawa? Binti akaanza kutabasamu huku akinyanyua bega la kushoto kuashiria hayupo tayari. Mrembo, unaniangusha. Nimekuja na mtu wangu hapa. Sasa mimi nyani, mimi ni mtu kama huyo mtu wako. Aidan akaendelea kuimbisha pasi kuchoka. Mpuuzi kweli. Kauli kali ikatoka kwa msichana huyo, akageuka na kumtumbulia macho. Tazama mfukoni. Aidan akafungua mfuko wake wa shati. Wow. Binti huyo akafurahia baada ya kuona pesa zikiwa zimejipanga kwenye mfuko. Twende home basi, akazungumza huku akimvuta msichana huyo. Kichwani mwake alisahau kabisa kama alipigiwa simu na msichana mwingine na kumpa ahadi ya kukutana kwake. Sasa hivi anamchukua msichana mwingine na kuingia naye kwenye gari, kisha safari ya kwenda nyumbani kwake ikaanza. Mapenzi hayana nguvu kabisa kwenye pesa kwa dunia ya sasa, na ndiyo kila siku uzinifu unazidi, yote kisa nguvu ya pesa. Aidan hakukawia kuondoka na msichana huyo, huku kila mmoja hayupo vizuri kichwani mwake. Nataka nikakuonyeshe mambo, mtoto mzuri. Aidan akajitapa kwa sauti ya kilevi. Huwezi kitu wewe, leo ndio utanijua kama mimi painkiller ya wanaume wote mjini. Msichana yule akazungumza kwa madoido, kisha akaivuta sketi yake, akatabasamu na kusema, unajua kitu kinaitwa katerero? Msichana huyo aliyegubikwa na pombe kichwani akasema kwa upole, katerero? Aidan akastaajabu sana. Ndiyo, kilugha gani hiko? Jibu swali langu, unajua katelelo? Wala sijui mwenzako, jina lenyewe tabu tupu. Hehehe. Sasa mwenzetu, unajua mambo kweli kama hujui katelelo? Akacheka kwa mkwala huku akiyalegeza macho yake. Sasa basi, nitaenda kukuonyesha katelelo leo, ila kama sio mvumilivu naomba usiniruhusu kukupa hii kitu. Kwa nini? Katelelo ni ngumu kuvumilika na inavumilika kwa wanaume mashababi tu. Binti yule akamtisha Aidan. Acha zako wewe, mimi mwenyewe shababi. Kwanza sio shababi tu, mimi ni zaidi ya Al-Qaeda. Aidan akatamba. Maongezi yote yakafanyika wakiwa katikati ya safari ya kuelekea Kawe. Maneno ya mrembo huyo yakamuweka katika pumbazo la ajabu, huku akiwa na hamu kubwa ya kupewa huo mchezo unaojulikana kwa jina la Katerero. Hakuwahi kulisikia jina hili hata siku moja, lakini siku hiyo ndiyo rasmi katika masikio yake. Mpaka inahitimu saa 4 na dakika zake 16, gari ndogo ya Aidan ikafunga breki nje ya nyumba yake. Akashuka na kumfungulia mlango. Twende mama, ukanionyeshe Katerero. Aidan akazungumza na kumshika binti huyo. Wakawa wanavutiana kuelekea mlangoni. Kabla hajaufikia mlango, akakumbuka kuwa ana kawaida ya kuweka funguo sehemu fulani. Aliposogea na kupapasa, akashtuka kidogo, akabaini kuwa funguo yake kuna mtu kaichukua. Akawa akavuta kumbukumbu, lakini zikashindikana na pombe zilizo kichwani mwake. Akatekenya kitasa na mlango ukafunguka. Akaingia naye ndani, kisha akaurudisha mlango. Ndani hawakuamini kabisa kama kuna mtu. Hapo ndipo kasheshe likaanza. Ehe, Aidan, lazima uniambie huyu ni nani yako? Msichana huyo ambaye alijilaza juu ya sofa akazungumza kwa hasira huku akiinuka. Kwani wewe nani na umeingiaje humu ndani? Aidan akauliza kama haelewi kinachoendelea. Ghafla msichana huyo akaruka na kumshika shingoni msichana ambaye alikuwa amejishikilia kwenye mwili wa Aidan. Wakaanza kuviringishana huku na kule, ili mradi kila mmoja amshinde mwenzake. Purukushani zikaanza huku Aidan Akishindwa kabisa kuamua ugomvi huo. Piganeni, atakayekuwa mshindi ndiyo mali yangu leo, pumbavu zenu. Aidan akatokwa na maneno mabovu kutoka na pombe aliyoifakamia kwa pupa. Naam, hiyo ni sehemu ya 16 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Usikose kufuatilia sehemu ya 17 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Binti Rayana.